Ukiona mtu analala usingizi mzuri Simba imefungwa, huyo ni mnafiki, sio Simba huyo. Yaani ile mechi mimi nishangaa Mzamiru anatoka hajapewa hata kadi ya njano. Mechi ya kwanza tumelipoteza. Ina maana huu ni mwanzo mbaya. Mutale yeye anawapa. Sio Kapokonyo, anawapa zaidi ya pasi 4 au 5. Ahmed Ally anasababisha sisi tuongee vingi. Anawapa vyeo vikubwa, anawapa pressure. Kwa kinachofuata wachezaji wana panic, wanacheza kwa temper, mechi inakuwa ngumu.
Mchome, mambo vipi?
Bana, mambo mazuri, mambo fresh, mambo good. Tunamshukuru Allah.
Unazidi kunawiri kweli kweli.
Mimi niko vizuri, mimi sina shaka, warata shaka. Warata hofu. Sina shaka, sina hofu, niko vizuri.
Bwana Mchome, jana dakika 44 zimetosha Max Nzengeli kuwapeleka Yanga katika fainali ya Ngao ya Jamii na ikiwa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ni kama vile haujawahi kutokea mchezo kama ule. Namna ambavyo umeutazama kiufundi, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Dabi ilikuwa ya upande mmoja ile. Yaani ile dabi ukiangalia ule mchezo wala ule utumii nguvu kubwa sana kuelezea kwa sababu ilikuwa ni mmoja anapigwa mwingine ameweka gadi. Ushakuiona hiyo? Yaani ukifungua mkono umepigwa unarudisha gadi. Ukiangalia aina ya mchezo ulikuwepo, ulikuwa ni mchezo mzuri. Ni dabi ya Kariakoo, lakini ni dabi ambayo zinakuja kubadili historia. Unajua zile zama za dabi hazina mwenyewe, dabi hazina mwenyewe zinaondoka. Ukiangalia kiufundi, Yanga alikuwa anabaki na mabackline wawili. Akabaki Ibrahim Bacca, anabaki na Dickson Job. Ya Okwasi na Shedrack Boka muda wote unaona wako juu. Unakutana Baka yuko namba 3, Jobo yuko namba 2. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa na namba kubwa ya kushambulia kuliko namba kubwa ya ulinzi. Na haya mabadiliko wameanza kuyafanya kuanzia dakika ya 30 baada ya kuona Simba kwamba tayari washaanza kwa pressure, wamechoka, huu ni wakati wenyewe kujibu mashambulizi. Kiukweli katika mchezo wa jana bwana, ilikuwa ni mechi dume kwa upande mmoja. Yaani Yanga alikuwa ana dominate mchezo. Sema kuna moment ilifikia refa akawa anaharibu na vibendera. Alikuwa anaharibu sana ule mpira. Yaani kuna faulu ambazo kwa zinachezwa na mashabiki na wachezaji wa Simba. Hadi nafikia hatua sema imana refa hii haioni. Imana refa haoni kama hii kati. Yaani kuna faulu ambazo Mzamiru alikuwa anaingia maungoni. Hadi wasema huyu refa hamuoni. Yaani ile mechi mimi nishangaa hadi Mzamiru anatoka hajapewa hata kadi ya njano. Nilishangaa sana.
Kwani namna ulivyoutazama ule mchezo, Yanga kama alizidiwa hivi kipindi cha kwanza, kama alibanwa banwa fulani hivi, hatua ya mwisho kwenye kipindi cha kwanza ndo anapata goli. Ile safu ya ulinzi ni kama ilikaa imara ama ilikuwa vipi?
Yanga alienda kucheza na Simba mpya, Simba ambayo haijui. Kwa kiufundi lazima akupe muda kwanza wa kukusoma. Na kilichonichosha mimi hakutumia dakika nyingi kumjua Simba ni wa aina gani. Unajua kusema kwamba Yanga alizidiwa, Yanga dakika ya 5 Dube aligongesha mwamba, unajua. Ilikula nguzo ni ya 5 ile kama sijakosea. Kama nimekosea mtanirekebisha, lakini kuna shuti moja Dube alipiga kala mapema kabisa. Kwa hiyo ukisema Yanga dakika za mwanzoni alizidiwa, unasema hapa kama ile ingekonvertiwa ingekuwa goli. Ina maana tayari tulikuwa tushabadilika stories za kusema Yanga alizidiwa. Alikuwa anatumia muda mwingi kumsoma mpinzani wake, alikuwa ni mpinzani wa aina gani, na akafanikiwa kutujua, akaanza kutuadhibu. Akaanza kutuadhibu. Alituadhibu baada tu ya kutusoma, kwa sababu timu yangu ilionekana kukata upepo baada ya dakika 30 tu. Debora Fernandes akachoka. Haya, ukija ukimwangalia Ahoua kama alichoka. Ukija ukimwangalia Chemalonda kwa bado ana energy, na ndo alikuwa beki ambaye ana uwezo wa kupandisha timu. Mzamiru Yassin alichoka pia, umeelewa? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana.
Na tumzungumzie mchezaji wa Yanga Duke Abuya, namna mchezo alioucheza jana ilikuwa, unamzungumzaje kwanza?
Yanga walikamata dimba la kati. Baada ya kukamata dimba la kati bwana, Duke Abuya na Khalid Aucho walivyodominate pale kati, Simba akaanza kupiga long balls. Zile long balls. Na kilichonihuzunisha mimi zaidi ni refa kuingilia kati ule mchezo. Unajua, ngoja nikiweke wazi. Jana tungefungwa goli 4, tungefungwa zile goli 5. Tulikuwa tuna deserve kwa sababu sisi tunaandaa timu. Na sijaona na wala sijapenda ile fair ya refa, kwa sababu unapoleta mambo ya kubalance kwenye mchezo, ina maana mimi Nashindwa kuiona timu yangu halisi kwamba pre-season tumefanya maandalizi kiasi gani, usajili tumefanya kiasi gani, dirisha la usajili halijafungwa. Refa unapokuja kufanya fair competition unaharibu mchezo, kwa sababu Simba pale tulikuwa tunaangalia Simba halisi pale. Jana tujapata majibu sahihi kwamba Simba ina makosa kiasi gani, kwa sababu tumefungwa goli moja ambalo refa amelikubali, goli tatu amezikataa, goli mbili na penati moja, ina maana huenda zilikuwa goli tatu zile kakata, angeacha ile Aziz Ki sio offside. Ile Pacome wanasema ni tight, lakini ukiangalia vizuri sio offside tena. Aziz Ki amekatwa kwenye box, angefunika ile na kilichosababisha hadi atunyime Simba penati ni kwa sababu tayari ashazingua huku mwanzoni. Umeelewa? Kwa akapiga hesabu, hawa ni mwanyima goli, ni mwanyima goli, ni mwanyima penalty. Nikiwapa hii penalty Simba tatafuta mlango wa kutokea. Ushalisoma. Akaja na mambo ya kubalance. Hatujaona kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Angeacha tukapasuka ili tukapata nafasi ya kujifunza. Dirisha la usajili halijafungwa. Umeelewa vizuri? Ina maana kama dirisha la usajili halijafungwa, kwa mfano tungepigwa labda goli 5 mfano, tayari tungeona panapovuja, tungerekebisha, na msimu mwingine, umeelewa, huu msimu tukaenda tukiwa bora zaidi. This time tayari mashabiki washaamini tuna timu tayari. Tumefungwa lakini tunatoka tuna furaha. Timu pale bado.
Kwa hiyo Mchome, wewe kwa tathmini yako namna ambavyo wamesajili na ambavyo umewatazama namna wanavyo perform katika uwanja, ni wewe unaona bado au tayari tu labda tusubiri tu muunganiko?
Simba Strikers hamna, na kama yupo basi yule wa kumlisha striker hayupo. Namba 10 ni mbovu. Ukimwangalia Ahoua anavyocheza huwezi kumfananisha na Chama. Umeelewa? Clatous Chota Chama alikuwa na ufalme wake na alikuwa achezagi vile alivyocheza Ahoua. Ahoua jana hakutengeneza nafasi hata moja, hakupiga on target, sikumuona, labda zile faulo faulo zile. Umeelewa? Ukija Mutale hakupiga ile on target. Haya, ukija Mukwala hakupiga on target. Kwa ni wazi kwamba safu ya ushambuliaji ni butu. Safu ya ushambuliaji ya Simba haiko sawa. Watu inabidi tuambiane ukweli ili tuitengeneze timu sasa. Na sisi tukiongea mwisho wa siku tutaipata ile Simba ambayo tunaitamani. Simba hii bro bado. Na hapa tuna furaha, tunatamba mtaani ni kwa sababu Elisasi aliingilia kati. Na kipindi wana TFF wana si bodi ya ligi si TFF wanamchagua Elisasi, wana Yanga walilalamika sana. Kusema huyu refa hayuko fair. Na ni kitu ambacho mimi kinanichanganya. Refa ambaye hamkumpa nyenyewe tuzo ya refa bora. So alimkataa kwenye tuzo. Inakuwaje mnampa anachezesha mechi ngumu kama ile? TFF na bodi ya ligi yule refa hawakumpa tuzo. Eti Arajiga unaenda umpe akachezeshe Coast na Azam. Huyu unampa akachezeshe mechi ya Simba. Kocha bora anachezesha mechi bora. Kwa hiyo unataka kuniambia mechi ya Azam na Coast ni bora kuliko mechi ya Simba na Yanga?
Hapana.
Haiwezekani. Sasa kwa nini kocha bora, nani refa bora unampeleka kule akachezeshe, alafu refa huyu unamleta huku? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Alikuwa anapimwa labda kuona kama ka improve.
Hii ni mechi ambayo kama Arajiga angekuwa ndani jana, unajua zile tano tulikula, Arajiga alisimamia sheria yake vizuri, tukala chuma tano safi, chuma tano zimebarabara. Na hii mechi ya jana angechezesha Arajiga, yale makosa ya kipuzipuzi offside asingezikubali yule. Yule ana beji unajua ya kafu, ana tuzo ya kocha bora. I know refa bora. Toka kwanza nakumbuka hata mwaka jana alichukua.
Amechukua.
Mwaka huu tena amechukua. Sasa inakuwaje amumpi akachezesha? Mnaenda kumpa huyu refa mdogo. Ungempa Arajiga pale tukaona reality ya burudani. Tukajua panapovuja ni wapi.
Mchome wa Ahmed Ally ambaye ametuma katika page yake.
Anasemaje?
Anasema amelala usingizi mzuri, ameridhika na kikosi ambacho alichonacho.
Sasa wewe nisikilize, wewe una sasa kwani asilale usingizi mzuri? Yaani ukiona mtu analala usingizi mzuri Simba imefungwa, huyo ni mnafiki, sio Simba huyo. Yaani wewe Simba imepasuka unasema umelala usingizi mzuri. Serious?
Kaposti na katuni fulani kimejifunika shuka yake.
Brother, nisikilize, huwezi kufungwa ukalala usingizi mzuri. Pale tushapoteza kombe la kwanza msimu huu. Lile kombe msimu wa mwaka jana tulikuwa nalo. Mwaka huu tumelipoteza.
Mechi ya kwanza tumelipoteza. Ina maana huu ni mwanzo mbaya. Huwezi kusema tuna mwanzo mzuri, umeanza umepoteza kombe. Shalisoma. Mwanzo mzuri ni ule ambao unasema ngao ya jamii ninayo mkononi, nina mwanzo mzuri. Lakini kitendo cha kuposti vile, mimi yule jamaa ananipa mashaka. Unapataje usingizi timu imefungwa na refa ameingilia kati? Pale inabidi ukeshe.
Wanasema wana Simba wote wamefurahi jana.
Wewe unafurahi nini bro pale? Kuna kipi cha kufurahisha? Joshua Mutale SGR tuliambiwa anaenda kupima umri wa wachezaji wa Yanga, si ndio yule?
Ya, kaenda kupima jana.
Kampima nani? Kila mpira akishika wamechukua, kila mpira akishika wamechukua. Amepasia wachezaji wa Yanga, amepasia yeye Mutale, yeye anawapa. Sio kapokonywa, anawapa zaidi ya pasi 4 au 5. Anapiga chenga, anampa Aucho. Anapiga chenga. Mtihani kwa kweli.
Hapo sasa nini? Ni ukomavu wa mpira, shida ni nini?
Timu hamna bana, bado combination hamna.
Bado.
Na wachezaji waliosajiliwa kwenye ligi ya NBC watasafa sana. Na Ahmed Ally hawaache wale wachezaji. Kwa sababu Ahmed Ally anasababisha sisi tuongee vingi. Anawapa vyeo vikubwa, anawapa pressure. Kwa kinachofuata wachezaji wana panic, wanacheza kwa temper, mechi inakuwa ngumu. Awaache, amwache kocha afanye majukumu yake. Hawa wachezaji wanashinda Instagram, wanafuatilia, wengine wamemfollow.
Mchome, umemtazama Fabrice Waba Ngoma, ni yule yule au amebadilika?
Yuko slow motion kwa sababu ameingia dakika za mwishoni, hakupata muda wa misuli kupata joto. Kwa hiyo aliingiza viungo ambao hawaijui dabi, viungo wapya, lakini wamejitahidi, sio mbaya sana, wachezaji wamefanya kitu kizuri.
Huenda kuna jambo litakalotokea mbele baada ya mechi labda kadhaa hivi, tuwavumilie.
Mfano jambo gani?
Kuna mechi za ligi kuu inaanza sasa hivi
Sasa jambo zuri jambo gani? La kuchukua ubingwa?
kwamba watazoea, huenda wakachukua labda nafasi nzuri
Kwamba watachukua ubingwa? Nafasi gani?
ya pili labda hivi.
Azam umemuona kamua Coast goli 5. Wewe acha masiara. Simba yule Coast akikaza hawezi kumfunga hata goli 2 Simba ile. Azam kamua chuma hizi.
5.
Kama ingekuwa Yanga leo anakunywa supu.
Mchome, Aziz Ki hatujaona kabisa akifanya kazi, hatujaona.
So hujaona kocha nani refa kamzima.
Mpaka mzima.
Refa kamzima Aziz Ki. Refa kasababisha Aziz Ki asimbwe. Sasa kama Aziz Ki lile goli ingekuwa goli ungesema Aziz Ki hujamuona. Sikafunga kakataliwa. Sasa hujamuona, unataka umuone kwenye matukio gani? Yule namba 10 kazi yake ni kufunga na kuassist na kafunga. Haya unasemaje hujamuona?
Wanasema labda Hamisa Mobetto nikafanya mambo.
Awala sikafunga. Clear goli, kamchukua hadi golikipa kafunga. Haya unasemaje hujamuona? Ni unafiki tu wa mashabiki. Basi lakini Aziz Ki yuko vizuri. Kapiga on target ngapi jana? 3. Refa anakataa goli la wazi kabisa. Eti mtu kafanya hivi mkono, huu mkono offside. Akati sheria ya kafu walishatoa kiungo ambacho hakiwezi kufunga likawa goli, kikizidi sio offside. Kiungo ambacho hakiwezi kufunga likawa goli, yani kikifunga sio goli, kikizidi sio offside. Na wakatoa kabisa mkono. Mkono ukifunga sio goli. Sasa Aziz Ki ameshindi nini? Mkono. Wache unafiki. Kibendera muda wote yuko juu huko. Vibendera wazito,
Bendera.
wavivu wa kukimbia.
Kamara unamzungumziaje? Unaona Laklid akiendelea kubaki kwenye benchi akipona?
Golikipa wa Simba ni mzuri, sema mabeki hamna. Wewe zile goli ufike zingekuwa goli wewe Kamara ungemsema hivyo ndugu yangu namuonaje? Chuma zile zilikuwa zimemina, mfano refa angeitakati penalti. Chuma Aziz Ki chuma. Chuma Pacome chuma. Chuma ya Maxi chuma, mnala unasoma? Na ile ya Dube ya kugongesha mwamba chuma. Kula leki. Dube alikosa, tuachane nayo. Chuma 4 zile zingekuwa ndani pale, ingekuwaje? Kama ungesema ni shati. Mwanangu, uimara wa golikipa hausababishi wewe kutokufungwa magoli. Inategemea backline alionayo. Yule beki wa Simba yule nani yule Kalabu, si chakaba si nini Kalabu, mzito sana. Mzito, mzito kweli kweli. Chambu Karabu, mzito kweli kweli. Kwa anafanya wanachojisikia jana. Mimi nakwambia hii ligi wewe ngoja ianze. Tarehe 19 tunaye. Tuna mwezi mmoja tu mwamba tunaye tena atatunyosha.
Sasa Mchome, tutazame mchezo wa tarehe 11, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ngao ya jamii itakuwa ni ngumu kwa sababu vilabu vyote vimesajili. Yaani CAF Champions League zinakutana. Azam CAF Champions League, Yanga CAF Champions League. Mshindi wa kwanza na wa pili wanakutana. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini quality ya wachezaji itaamua. Wachezaji wapya wa Azam, wachezaji wa zamani wa Azam wakiungana, wanaweza kufanya kitu kizuri. Mimi naiamini sana Azam ana timu, naiamini sana Yanga ina timu. Yaani Tanzania timu zimebaki
Kwa kutazama kwako unaona Yanga akichukua kombe au akiadhibiwa kama alivyoadhibiwa Coast?
na Yanga hawezi kufungwa zile goli. Yanga hawezi kufungwa zile goli alizofungwa Coast.
Azam ile.
Hawezi kumfunga goli 5 Yanga. Hawezi, hata alale uwanjani, hawezi. Kwa mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, yenye mbinu nyingi, yenye faulo nyingi. Kuna uwezekano hata red card ikatokea, lakini mmoja lazima ashinde. Yanga ni mzoefu sana. Kombe linapokuwa uwanjani ana advantage ya kukufunga. Utake utafungwa, usitake utafungwa. Kwa mimi nikiambiwa kura yangu ta Young Africans.
Kwa hiyo Mchome, matumaini ya Simba sasa yako wapi kwa sasa hivi?
Matumaini ya Simba yapo kwa marefali. Marefali wataendelea hivyo hivyo kutufeva ndo watatupa matumaini. Lakini wakisimamia sheria zote matumaini yanapotea. Waendelee hivi hivi. Wasipoendelea wakasimamia sheria zote, kazi mbona tunayo.
Lakini sasa hivi Simba yako ushaiona vizuri na ushajua nini?
Bro, Simba ila itengenezi nafasi. Sasa matumaini yanatoka wapi? Unacheza dakika 45 huna on target. Unakuja dakika 90 huna. Yaani on target za Simba Diarra kwa anadaka na angeamua kudaka na mkono mmoja bwana. Mpira unapigwa, aliuliza wachezaji wanakula nini? Hawafanyi mazoezi. Kampira akadaka tu. Wa. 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 Diarra kwa daka. Wa. Alikoza tu. Mipira haina nguvu. Acha bwana.